Kenya twende mbele.
Kenya, twende mbele. NCBA. Go for it.
West TV, tazama ilivyo.
Tumeingia kwenye awamu ya tatu mtazamaji, awamu ya West TV staftahi, awamu ya usanaa, sanii na uigizaji. Kama kawaida tunafanya hivyo kwenye awamu ya tatu kwenye West TV ikiwa ni Friday ya tarehe 12 mwezi Aprili mwaka 2024. Awamu hii tuna wageni kama alivyokuarifu mapema tulipoingia kwenye awamu ya kwanza. Tumekuwepo kwenye awamu ya pili, masuala ya mapenzi Friday. Kwa hivyo moja kwa moja tunaingia kwenye masuala ya sanaa, usanii na uigizaji. Tunao wageni studioni, tutakuwa tunajua ni kina nani kutoka wapi, na kama kawaida kwenye awamu ya tatu tunazungumzia safari ya usanii, sanaa, na tunao wageni ambao ni waimbaji. Kwa hivyo moja kwa moja tunao studioni, tusitumie mate wakati wino upo nasi studioni. Kwa hivyo tuwape nafasi tujue ni kina nani, alafu tuanze kuzungumza. Karibu, wanasema kwa kimombo kwamba ladies first. Kwa hivyo tunaanza na mama tunaye studioni, alafu tunaye pia kaka hapa. Kwa hivyo tuanze na mama.
Asante sana Winnie Wanyonyi kwa kutukaribisha hapa. Mimi kwa majina naitwa Florence Akuku Ijara, natoka katika kijiji cha Namatotoa. Mimi ni mwimbaji katika kanisa ya Reformed Catholic Church ambayo tunafurahia sana sisi kama waimbaji. Tuna na ule uhamu ya kuimba kabisa. Hata juzi tumetoa nyimbo zetu ambazo hivi karibuni zitaanza kuimbwa.
Na mkaribu
Asante sana. Mimi kwa majina ni Constant Ngome Musa, ni mwimbaji wa kanisa la Reformed Catholic Church kutoka katika kijiji cha Namatotoa, Bumula Sub County, Khasoko Ward. So leo hii najivunia kufika hapa kwa ajili ya kukuja kusema ya kuwa nyimbo ambazo niliimba ama tuliimba kama kwaya zitakuwa zinawekwa hewani Jumapili. Asanteni.
ndugu Musa, alafu amesema
Florence.
Florence.
Florence. Tunaye Musa na tunaye Florence ambao ni baadhi tu ya kikundi cha waimbaji wa Reformed Catholic kutoka Bumula Namatotoa Village.
Yes.
Yes.
Kuna nyimbo ambazo wameimba japo zimekuwa zinacheza kwenye redio yetu ya West FM. Hapa studioni kwenye West TV itakuwa inacheza. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi kutaka kujua tu safari yao ya uimbaji imetokea wapi au ni mwaka gani ambao walianza utunzi wa nyimbo zao. Tuanzie kwa ndugu Musa.
Asante. Sisi uimbaji wetu huu tulianza mnamo mwaka wa 2012 ambapo tulikuwa tunaanza kanisa la Reformed Catholic ambalo kwa urefu linaitwa Ecumenical Catholic Church of Christ Kenya chini ya Askofu Godfrey Siundu. Tulikuja tukaona ya kwamba kila mmoja yuko na talanta tofauti na tukajigundua sisi tuko na talanta ya uimbaji. Tukakuja tukakaa pamoja na tukasema ya kwamba tumsifu Mungu kupitia kwa nyimbo. Na tukaanza mwaka huo polepole tukiwa chini, tukajuana masauti, alafu tukasema ya kuwa sasa tunaimba chini, lakini yatakikana tueneze injili hii kwa kila mmoja. Kuna mwingine hatutamfikia, so tukuje pamoja na tuanze kuimba na tuiweke hewani, social medias, YouTube, watu wajue ya kuwa sisi tuko na tunaweza imba. So safari yetu ilianza mnamo mwaka wa 2012 ambapo tulianzia chini, lakini tumeng'ang'ana na hali, kuna kuanguka na kuamuka, tukafika mwaka wa 2022 ambapo tulisema hapana, yatosha, lazima tukuje juu na tukaweze kuimba na tukaweze kurekodi na kutoa kanda yetu ili watu wajue ya kuwa tutaeneza injili kupitia kwa hii uimbaji wetu.
Na safari ya 2012, lakini kuingia studio na kutoa kwaya ni 20 2022.
22.
Sasa hivi tuko 2024, kwa hivyo mmekuwepo kwa miaka miwili. Florence, mko na wanakwaya wangapi?
Okay, katika kanisa letu kama kwaya tuna takriban ya wanakwaya 35 ambapo kila sauti iko na wanakwaya wa kutosha.
Wanawake wako wangapi?
Wanawake tuko 22 hapo hivyo, wengine ni wanaume. Sana sana unajua sauti za soprano na alto sana sana ni wanawake huwa wanaimba, so wanawake wako kwa hizo sauti mbili.
Naam, pengine studio yetu ingekuwa kubwa tungewalika nyote mje muimbe, lakini nyie mnatosha kuweza kuwawakilisha wale wanakwaya wenu. Unajua kule kuimba ama kule kueneza injili kupitia uimbaji, wakati mwingi akiwa mtu mmoja inakuwa ni kazi rahisi. Maanake labda ingekuwa ni Musa peke yake tungesema kwamba Musa anajijua, anajua sauti yake, anajua anakoanzia, anajua anakokwenda, ni nini anahitaji. Vile vile na wewe Florence, kama uko peke yako unajua kwamba mimi Florence nahitaji kuimba hii, nataka kuimba kuhusu hiki, ama mimi niko, unasema kwamba mulikaa pamoja mkaweza kutambua kwamba kila mmoja wenu ana talanta ambaye anapenda kuitumia katika kuimba. Unajua changamoto gani ambayo nyinyi kama kwaya sasa, unajua si changamoto yako peke yake. Leo wewe Florence uko pale kama mama, umetoka nyumbani, kuna vile mzee mmekorofishana kidogo, umetoka nyumbani, watoto hawajakupeleka vizuri, jirani yuko pale. Unakuta Musa naye kuna ya kwake, bibi yake naye amempeleka vibaya pengine. Unakuta naye mwanakwaya mwingine labda pia na mambo yake, labda ni kijana hajaoa, hajaolewa na mambo yake. Zile changamoto nyinyi kama wanakwaya mnazihandle namna gani kwa ujumla? Tuanze na wewe.
Asante. Mimi kwanza changamoto hizi nasiona mara mingi kwa kuwa mimi ni mwalimu wa kwaya hiyo, ambapo kwa kwaya wanaita kwaya master. Ninakumbana na hizo shida ambapo mama wengi ambao ndio tuko nao wengi, na vile umesema nimetoka nyumbani, huenda mzee ashiriki kabisa, ama mzee hana hamu ya uimbaji, so anakuja, unapata niko na hali ngumu ya kuonyesha wimbo, na tunachukua masaa kama tuende saa 10 na tunafika saa 10:30. Kesho yake sitakuwa na wao kwa sababu alichelewa, huenda vitu nyumbani ziliharibika. Lakini kwa yote huwa tunakuja pamoja, tunasema tufanye namna gani, tutaelekeza masaa. Kama ingekuwa ni saa 10 tukuje tuanze kurudi nyumbani saa 9, angalau kila mmoja akuwe na amani. So changamoto hizi tunahusisha Mungu, alafu sisi wenyewe tunakaa pamoja tunasema kuzuia changamoto mingi, wacha tufanye hii, tupendeze mwenye hajaingia hapa na tupendeze mwenye ako hapa. So tunajaribu kukaa chini na kusuluhisha kwa kukuja mazoezi yetu kama masaa ama kama masiku, kwa sababu wengine masiku wanaona ya kwamba maybe leo ni Friday, inatakikana aende mahali fulani, so inabidi tuseme wacha tukuje Jumamosi ama tukuje Jumatatu, so that tumeleta hii changamoto itupunguze kwa kwaya. Lakini changamoto siko, unaweza epuka hii na hii inakujia hapa.
Unajua umesema kwamba wewe ndio choir master, eh? Wewe ndio mwalimu ambaye unasimamia kile kikosi.
Ni mimi
Na unasimamia, umesema kwamba wanawake ndio wengi kwenye ile kwaya.
ndio
Siku moja hujawahi kutana na mwanaume anakuambia wewe Musa, wewe ndio unamwekanga mke wangu kule kwa kwaya hadi kuchelewa, eh?
kabisa. Hiyo iko kabisa. Hiyo ni njia moja. Hata pia unakutana na mwanasema sasa nyinyi mnaenda kwaya, wewe unaimbisha bibi sijui namna gani, lakini wewe kwa kuwa mimi nimeenda kuimbisha tu, si wengi tu hatufanani. Ndio maana nilikuwa najua ya kwamba ndio maana mimi nikaitwa Musa, huyu akaitwa Florence. So unajua tu ya kwamba amesema, lakini kumjibu kwako kusiwe ya kwamba ni kwa kuwa na ulimi kali. Hapana, unasema hapana. Kwanza mimi huwa nasema mimi bado ni kijana mdogo, sasa mimi naimbisha mama hawa kwa sababu tujue, kwa sababu hiyo ni talanta ambayo iko ndani mwangu.
Naam, na Florence naye wewe pia ni mama. Najua kwamba kuna majukumu mengi ambayo mama anahusika nayo pale nyumbani, na vile vile pia kuna majukumu mengi tu ambayo mama anahusika nayo pale kanisani, hasa katika kitengo cha wanawake na uko pale kwenye kwaya. Changamoto ambazo wewe na kina mama wenzako pale kwenye kikundi cha kwaya mnakutana nazo ni gani?
Asante sana. Changamoto sisi kama wamama ziko, na sisi ndio tunakumbwa kabisa kama wamama, kwa sababu unapata kazi za nyumbani zote ni za wamama, kuanzia asubuhi kuamka mpaka jioni. Mama hana nafasi kabisa ya kupumzika.
So sisi huwa tunakaa kama wamama tunajiambia, kama ni siku ya mazoezi, kama ni siku ya kanisa, jaribu kujipanga mapema. Na utajipanga aje? Kitu ya kwanza ni kuweka Mwenyezi Mungu mbele. Upige magoti uombe. Kwa maana kwa kuomba kila kitu kitakuwa sawa. Utapata mzee mwenye maybe alikuwa na hasira, akikuja utapata tu roho yake imetuliza bila kujua ametulizaje. Kitu ingine, vile tuko na voices 4 kwa kwaya, kila sauti iko na voice leader wake kwa kila sauti. So huyo voice leader anajua wana kikundi chake na kila namba yake. Kama hautawezeshwa kufika mazoezi, huwa tunapigia huyo voice leader simu, umwambie, umweleze hii na hii imetokezea, tafadhali niombee ruhusa. Tunaelewa na tunamuhimiza ya kwamba next time tuko tunakuombea, utapata nafasi, utakuja. Kama kuna shughuli zingine, sana sana biashara, tuko na matanga, tunamuhimiza anaenda, tunampa nafasi anaenda, siku yenye atapata nafasi atakuja, na atakuwa akikuja atakuwa na ile moyo ya kutaka kushika maybe nyimbo zenye mumeimba mgeni azishike mapema, ama mtampa hizo nyimbo aandike mapema, so that akikuja mazoezi atakuwa tayari na hiyo nyimbo, hata amepitia maneno ameshayajua. So kushika nyimbo, kushikanisha haitakuwa ngumu kwake.
Naam, wakati ambapo mnaanza kuimba hii kwaya na watu ambao mmewahusisha ndani yake, huwa mnatambua vipi kwamba fulani ana kipaji? Kwa mfano mmeniangalia mimi hapa Winnie Wanyonyi. Sasa huyu ako na kipaji anaweza imba, sijui yangu ina fall kwa bass ama wapi sijui. Kwamba huyu anaweza ingia na kukuwa one of the members kwa hiyo kwaya.
Yes, kama tuko na watu wageni, sana sana tukitaka wageni ama mtu kama ako na roho ya kuja kuimba anakuja siku ya mazoezi. So tunamweka pamoja na wanakwaya wengine, tunaweka wimbo wenye uko common, tunaimba wote. So kuna mtu either voice leader ama mwalimu atakuwa anaenda round anachungulia, huyu sauti yake inalai wapi, tunajua kushikanisha. So baada ya kuimba nyimbo mbili tatu, tutajua hii sauti yake ina fall under this voice na tunamweka hapo. So tunaanza kumcoach from there.
Naam, turudi kwa Musa. Musa, hadi sasa mmetoa nyimbo ngapi kama Ecumenical Catholic Choir?
Ecumenical Catholic Choir, kwa sasa tumetoa kanda yetu iko na nyimbo 8 ambapo tumerekod, siko tayari na tuko na matumaini ya kuimba zaidi, lakini kwa sasa tuko na 8.
Nyimbo 8 zote zikiwa bado ni audio.
Sote ni audio, tunajipanga panga kwa kutengeneza video.
Mnatoa wapi ule msaada wa kuwawezesha nyinyi kama wanakwaya kufika studio ili kuweza kutoa nyimbo zenu?
Asante kwa kuwa sisi tuko na kiu na tuko na talanta ndani mwetu. Msaada wetu ni kwamba sisi tunaweka akili yetu pamoja na tunasema ya kwamba kwa sababu tunataka hii, tunaambia Mungu kwanza tusaidie, alafu tunakuja sisi wenyewe tunasema tugawane pesa fulani, kiwango fulani, tukaweze kwenda kurekodi hizi nyimbo. Tulitumia hiyo njia, lakini tena paroko wetu ambapo ni baba askofu akaona ya kwamba hawa talanta yao hii isikae chini. Pia anachukua msaada fulani, anachukua kiwango cha pesa, anasema twende. So tulipata pesa hii kutoka kwa baba askofu pamoja na sisi wanakwaya wenyewe kuanda kurekod audio. Sasa tuko na mipango ya video. Tutatumia tu huo huo tena mwelekeo wa kupata pesa ili tukaweze kutoa video.
Naam, Florence, kando na kwamba we uko pale kwenye kwaya, unapenda kuimba, unapenda kutumia ile kipaji chenu, kwaya imekusaidia vipi wewe kibinafsi?
Asante sana. Mimi kibinafsi kuimba kumenisaidia kabisa. Mimi mwenyewe nimependa kuimba tangu utotoni. Nakumbuka nilianza kuimba kama niko class 3-4, nilikuwa kama liturgical dancer na nikafurahia hiyo kazi kabisa. Nilipoenda shuleni, sana sana mimi nilisomea shule za Catholics, ambapo niliendelea kueneza injili kupitia kwa kuimbaji. Nilipopata ndoa yangu pia nikajumuika na Catholic still, tukaendelea kuimba, baadaye ndio tukaingia Reformed.
Kupitia kwa hii kanisa ya Reformed imenitia moyo wa kuimba sana kabisa. Biblia inasema ya kwamba unapoimba unasali mara mbili. So unaposikia hata hivyo Biblia inasema hivyo, ndio inakutia utamu wa kuimba kabisa. Kitu ya pili, kwa wanasema waimbaji, at least kama uko mwimbaji, kuwa na hasira, vitu kama stress, kama depression, hautafeel sana. Saa zile unapatwa na stress, unakumbuka wimbo fulani, unaanza kuimba. Utajipata tu roho yako imetulia kabisa, stress imeisha, depression imeisha na maisha yako inaendelea kabisa. Biblia inasema msifuni Mungu kwa kuimba, mwimbieni Mungu. So unaposoma hiyo Biblia, Zaburi ni nyimbo ambazo Daudi mwenyewe alitunga. Unaanza mwenyewe tu kujitia moyo ya kwamba wacha nimwimbie Mungu. Ukikuwa na shida zozote, unapoimbia Mungu, Mungu hata anakujibu kupitia kwa kuabudu na kuimba.
Naam, any financial benefit ambayo mmepata kutokana na ile kwaya, wewe kama choir master, kuna wakati ambapo mmefanya kule kuimba angalau mkapata senti ama tongola ya kuweza kuwafaidi wanakwaya, ama nyinyi pia mko katika kile kitengo cha kusema kwamba sisi tunaimba tu, hatuhitaji pesa?
Asante. Kila kitu kuna mjengo hapo, development inakuja kwa kila kona. So tumejaribu kuimba, wakati ambapo tulikuwa tunaimba hatuna mwelekeo wowote, hatuna ya kwamba tu siku moja tutakuja kuwa nani. Tulikuwa tunaimba wakati mwingine kuna harambee kanisani, tunaimba, waheshimiwa wanatupea pesa kidogo. Kwa hiyo pesa, kwa kuwa hatuna vision mbele, tulikuwa bado tunatembelea chini. Nachipata hiyo senti, mapesa tunapata kidogo, tunashona tu sare. Hatuna ya kwamba siku moja tutakuja kuenda kuwa na kanda yetu. So tulikuwa tukifanya hivyo tu mpaka wakati ambapo tumepata revelation, tukasema ya kwamba hii injili tumehubiri na tumehubiri hapa tu peke yake, tutafanyaje ndiposa ikaweze kufikia kila mmoja? So ndio maana tukasema hapana, sasa ni wakati wa kuchukua sauti zetu tukaweze kusiweka ulimwenguni mzima. So tunaimba hivyo kwa kuwa tena tutafute kitu kidogo angalau kusaidia wengine, mwenye ako na tamaa, mwenye ako na talanta yake na ameificha. Watu wengine talanta zao wanajificha kwa sababu anasema sasa, kama kuna mwingine anaweza sema sasa uimbaji utaimba utafanya nini? So ndio maana tukasema wacha tuende tuimbe na kitu kidogo ambayo tutapata. Kuna ndugu na dada zetu wako huku nyuma, talanta zao wamezificha. So itakuwa rahisi kuwaleta pamoja, kwa sababu mwingine hana mapato yoyote. Akisema aenda ajiunge na kwaya, akirudi nyumbani familia haitakuwa sawa. So hii ni mpango wa kutafuta kitu kidogo pia kusaidia ndugu zetu ambao wanataka kujiunga na sisi na hawana kitu.
Naam, wakati nasikiza nyimbo zenu na kuzicheza pale kwenye redio yetu ya West FM, nilipata wimbo wenu, wimbo unasema kwamba mpende mwenzako, na wimbo pia kuna wimbo mwingine hapo sijui, but tumesema kwamba nyimbo nyingi kufikia sasa ni nyimbo zenu mbili ambazo ninazo, na naamini kwamba zile zingine basi zitaweza kufika ili tuweze kuzipatia airplay. Lakini wakati tunazungumza kuhusu masuala ya uimbaji, umezungumza kuhusu kuja pamoja mkipata senti kuweza kuwasaidia wale wengine ambao wana imani ya kuingia katika ile uimbaji ili kueneza Injili. Kuna pingamizi ambazo mmepata labda kutoka kwenye jamii, labda kutoka kwenye wenzenu pale kanisani, maanake tumeona vita vikiwa kanisani, si kwamba kwa watu wa nje tu. Unakuta kwamba mtu anasema huyu Musa huwa na kazi yake ni kutaka kushinda na wamama wa watu. Huyu Florence kazi yake hata sijui anaimbanga nini. Unasikia sauti yake vile ni mbaya, unajua? Kuna watu wasambulio kanisani pengine. Sijui, sisemi kanisani kwenu, labda kwenu Mungu amewapatia neema, pengine watu wote wako sawa ama wanafurahia kazi ambayo mnafanya. Lakini kuna wengi ambao tumezungumza nao ambao ni waimbaji wa nyimbo za Injili, wana changamoto ya upinzani kutoka kwa watu wa karibu, hapo hapo labda kanisani, hapo kwenye jamii. Sijui kama nyinyi mnakutana na pingamizi kama hizo. Florence.
Pingamizi ziko kila mahali, hata kanisani ziko. Kama mojawapo ni pingamizi ya mazoezi vile umesema. Najua saa zile unataka kutarget something, inafaa pia uchukue nafasi yako kubwa uweke kwa hiyo kitu. So utapata most of the time kazi yako kama ni mtungaji wa nyimbo, most of the time ako kwa kitabu anajaribu kutunga nyimbo, anajaribu kuimba, Tensi zitaingiana aje, unaona? Na uko na bibi maybe pia anataka msaada wako. Pingamizi kama hizo ziko. But vile nilikuambia, sisi kanisa yetu huwa tunaenda na Roho Mtakatifu. Na maombi imetusaidia na imesimama nasi kama kanisa na kama kwaya. Obvious, sio kila mtu atafurahia kazi yako. Hata kama ni mkulima, kama ni mwalimu, kama ni kazi yoyote, mpaka tuko na yule mwenye hatafurahia. But sisi tunajua ya kwamba chochote ambacho unafanyia Mungu hakiendi bure. Ukikuwa na hilo katika roho yako, katika matumaini yako, utapigwa vita, but ukishaomba Mungu ya kwamba wacha akupiganie, kila kitu kitakuwa sawa.
Naam, tupo mtazamaji, tunazidi kusema na wageni wetu. Tupo kwenye awamu ya tatu ya West TV Staftahi. Tupo kwenye awamu ya sanaa, masuala ya usanii na uigizaji. Tunao wageni ambao ni choir master anaitwa Musa, tunaye pia mwenzake anaitwa Florence. Tunao leo nazungumzia, na leo ni uimbaji wa pamoja, wale ambao ni wanakwaya. Umesikia kusema timu iko na watu more than 30, wamezungumzia changamoto, uimbaji ulikoanzia, mahali wamefika na makusudi ambayo wako nayo katika miaka ijayo kule mbele. Sijui kwaya inaitwa
Na matotoa.
Ni matotoa.
Namatotoa Inakusudia kufika wapi na ni mipango gani mmeweka? Maanake najua kwamba mlipoanza, umesema kwamba mlipoanza hamkuwa na ile mawazo pana kwamba tutaimba tufike mahali fulani tufanye ABCD. Lakini sasa hii miaka inavyosonga, kwa sababu mlipoanza 2012 mlianza kuimba tu kanisani Imefika mahali 2022 mkaamua kwamba tuingie studio tutoe uimbaji ili hii injili kupitia wimbo ifikie watu wengi.
Ndio.
Najua kwamba bado kuna mipango ambayo mmeweka ili kuona kwamba inawafikisha katika sehemu fulani. Wewe kama choir master, kwanza zile nyimbo zako ambazo unaziweka, alivyosema kwamba kuna tenzi, kuna ile mistari ambayo unaweka ili wanakwaya wakuje kuimba, unaipata kwa njia gani?
Ndio. Asante. Hii ni talanta. Na hata kwa nyumba yangu, hata ukiniuliza hii maneno inatoka wapi, siwezi jua. Lakini wakati hata tumekaa hivi na kuna maneno inakuja kwa akili yangu, nasema ya kwamba hii kitu tukikuja hivi itakuja hivi. Kwa kuwa tumesema mpende mwenzako, kwa sababu tumeona watu wengi vita imekuwa ndugu, dada, nasema ya kwamba tukaweze kupendana. Hii maneno inakuja na niseme ya kwamba ni Roho Mtakatifu ndani mwangu na kitu ambacho iko ndani mwangu. Kwa kuwa mimi nikianza kuimba nilikuwa na miaka 18, 18 years. So saa hii ndo nimefika karibu miaka 33. Na matumaini yangu ama matarajio yangu, napenda nami pia tukaweze kusifu Mungu kupitia kwa nyimbo hizi, kama ndugu zetu wa Tanzania, kama ndugu zetu wako Nairobi kule. So wanasifu Mungu, wanamsifu, roho za watu zinatulia. Nami pia nilikuwa nasema ya kwamba Mungu, kama ungeweza kunisaidia na kunipa hekima, ukaweze kunipa. Ndio maana nikakuja nikasema tunaweza fanya namna gani tukaweze kuanza na Matotoa Hoye. Tukakuja tukaseme hoye hoye tuingie nyumbani. So watu wakaweze kujua ya kuwa kuna mji kama Namatotoa, hapo mahali kuna wanamsifu Mungu. Kwa kupitia kwa hiyo kanisa kuna watu fulani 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 ambao wako. Sasa mimi matumainio yangu ni kwamba nikaweze kusifu Mungu na nikaweze kukumbukwa na kueneza injili kwa makanisa, hasa kanisa langu ambalo liko katika kule Namatotoa, liko kijijini sana sana, hata iliwezi julikana kiurahisi. Watu wengi kufika ni ngumu, hata jina peke yake kuita Namatotoa wengine inakuwa ngumu. Lakini sasa nikasema wacha nikuje na hii wimbo angalau watu wajue
Kwa hivyo jina la kwaya nzima linaitwa
Na matotoa hoye.
na Matotoa.
Namatotoa Hoye. Hata mimi kulitamka lile jina lilikuwa ni ngumu, japo kwamba mimi ni Mluya tu kutoka huku, lakini lilikuwa linanitatiza. Pale kwenye YouTube mnajiita hivyo hivyo kwenye YouTube channel ama bado hamjaingia pale kwenye YouTube?
Bado hatujaingia, but tukiingia itaitwa vile vile.
Unajua wakati ambapo mnazungumza kuhusu kuanza kuimba mwaka 2012, mmekuja na safari ya kuimba, mmeingia pale kwenye studio, mmetoa wimbo. Naamini kwamba mimi kuwajua na kuwasikia, nimesikia kupitia nyimbo zenu kwenye redio pale, wakati nimepata nyimbo zenu kutoka kwa rafiki, nimeicheza pale nikahisi kama ni kazi ambayo watu wengine wanafaa kuisikia.
Mnahisi kama kutokuiweka mahali popote. Tuseme for example saa hizi kuna mtu ambaye yuko Trans Nzoia, kuna mtu West TV inafika Nairobi, inafika mataifa ya nje kwa sababu tuko online pale. Mtu anataka kusikia kwaya, kuna Mluya ambaye yuko kule Marekani, kuna mtu ambaye si Mluya lakini yuko kule labda hata Somali, lakini anasikia ule muziki ambao mnaimba inabariki na anataka kuipata, anaipata namna gani sasa?
Asante sana Winnie, kwa kuwa tumekuja hapa kusema ya kwamba tuko na Namatotoa Hoye kanda yetu, na launching yetu itakuwa Jumapili tarehe 14. So kuanzia Jumapili saa 7, kuanzia hapo tutakuwa YouTube Namatotoa Hoye. Hapo ndo ndugu na dada wako mbali ambao wanatamani watatupata hapo.
Ile launching ambayo mnaifanya Jumapili, ule uzinduzi wote unahusiana na nini na nini hasa?
Kwa uzinduzi ni kwamba tukaweze kuweka wazi ya kuwa tumeimba nyimbo zetu ya audio na mipango ingine ya kutaka kuendeleza tukaweze kutoa video. So ni ukubwa ni kwamba kusindua kwaya yetu na kuiweka online, kuiweka sasa YouTube ikaweze kuenea popote.
Uzinduzi unafanyika huko huko kwa kanisa Namatotoa, ehe.
Kwa kanisa letu Namatotoa,
Inaanza saa ngapi uzinduzi?
uzinduzi tutaanza saa 4 ambapo tutakuwa na misa, itakuwa Jumapili tu. Katikati ya misa hapo ndo tutakuwa na uzinduzi wetu wa kwaya.
Mnazindua sasa kazi rasmi kwanza kuiweka pale kwenye mitandao iweze kufikia watu wengine.
Ndio.
Alafu video mnakusudia kwanza kutoa lini pengine?
Asante. Video yetu ambapo tulisema tukaweza kuzindua hii audio kwa kuwa watu wengi wanaweza uliza kwa nini mliimba hatuoni? Tukasema wacha tuweke mwisho wa mwaka huu, tunatarajia tukaweze kuwa tumetoa video mwisho wa mwaka huu. Kwa kuwa sasa ndo tunakuja tuweke mawazo pamoja tupate pesa ya kupata video. Najua video iko na maneno mingi lakini tunatafuta.
Naam, katika ule uzinduzi wenu wa Jumapili mmealika kina nani ama ni kina nani ambao mnahusisha? Maybe hata mimi naweza pata mwaliko alafu nije nijumuike pamoja na nyinyi.
Asante.
Kina nani ambao watakuwa wanahudhuria ule uzinduzi wa kanda zenu ambazo mmeshaimba tayari?
Asante sana. Vile ndugu Musa alisema, tunazindua nyimbo zetu Sunday ambayo ni siku ya Sabato, siku ya kuabudu Mungu. Tutakuwa na misa takatifu ambayo Wakristo wako watakuwa kwa wingi kabisa. Tuko na askofu wetu Baba Bishop Godfrey Siundu Wasike ambaye atakuweko na yeye ndiye ataendelesha hiyo misa. Tuko na parishes zingine kama Misikhu, kama Kesogon, tuko na mapadri huko wataalikwa, watakuwa hapo. Tuko na stations kama nyinyi West TV, tuko na Mumbo FM zenye wataashilisha wahusika hapo, watakuwa hapo na wengine wengine mbalimbali. Sisi kama kwaya obvious tutakuwa pale na tunahakikisha kwamba hiyo siku itakuwa ya kufana sana.
Naam, Musa, wakati ambapo mmekuwa mkija pamoja kwa sababu ya kufanya mikutano na mikakati ya kuweza kufanya uzinduzi rasmi wa nyimbo zenu ziweze kuwafikia watu kupitia mitandao, pengine ni nini hasa kilikuja kwenye mawazo ama ni kipi ambacho mmezingatia mkafikia katika swala la kufanya uzinduzi rasmi?
Asante. Mawazo hii imekuja kwa kuwa watu wengi, mandugu zangu nimekuwa nao, wanaenda wana record alafu wanaiacha inakaa kwanza pending, na unapata si watu wote wanaaminika, na mtu mwingine anachukulia hapa advantage ya kuchukua hiyo wimbo wako na kuenda kuifanyia remix na anaitoa na anaanza kuitumia. So tumekuja na hiyo mawazo ya kuwa tukaweza kuzindua hii kanda yetu ili ijulikane ya kuwa ni sisi ambao turekodi, isije ya kuwa watu wengi waingilie ndani na tukose, ibaki tu ya kuwa tulienda tukarekodi, lakini kwa kuwa tulikaa sana, sijui wa remix wapi, sijui wapi, sasa huwezi jua ni gani ndio ile original.
Naam, unajua ukizungumza kuhusu swala la kujipanga na kuweka mikakati kuona kwamba nyimbo zenu angalau mnakuwa na ule umiliki halisi, Sijui kufikia sasa kama kisheria, maanake kisheria tuna sheria ambayo inalinda mambo ya uimbaji na kuna sheria ambayo inahakikisha kwamba nyimbo zenu hazifanyiwi zile ama kile kitu tunaita kwamba copyright infringement, kwamba haki ya uimbaji inabaki kwenu, japo kwamba nyimbo zitasambaa kote, itasikizwa na wengi, lakini anayefaidi na anayebaki na umiliki wa ile kwaya inakuwa ni nyinyi Namatotoa Church, Ecumenical Catholic Church.
Yes. Catholic Church, yes.
Mmefanya vipi?
Asante. Sasa hiyo tuko nayo, tuko na hiyo covenant ambayo inaweza tulinda, na hasa venye inakuja YouTube, kuna sisi kama kwaya mmoja wetu ambao tumesema ya kwamba kwa sababu hii kanisa tuko chini ya baba askofu, tukasema ya kwamba kila kitu ambacho tunafanya akaweze kuwa yeye ndiye atasimamia. So tumefungua kila kitu Gmail yetu ambapo itakuja rasmi Jumapili hiyo, itakuwa covered na mtu mmoja. Tumezingatia sheria na sheria zote ambazo zinatakikana, ambazo mtu asikuje akaharibu wimbo, tumezifuata na tumeshishika.
Pana haja ya nyinyi kuweza kufanya mikutano na watu wengine, kwa mfano, ama mshawahi weka plans na mikakati ya kukutana na waimbaji wengine ambao pengine si wa kanisa lenu? Manake naamini kwamba kile kipaji kinakuwa ni cha kila mtu.
Ndio.
Kuna wale ambao wana vipaji lakini wameamua kuimba nyimbo za burudani. Kuna nyinyi ambao mna vipaji mmeamua kuingia kwenye kwaya. Kuna watu ambao kwa vipaji lakini kama chako vile umesema kwamba na yeye pia anasema kwamba ule uimbaji ulikuwa ndani kuanzia kitambo, lakini mtu anaamua kujisimamia kivyake, anaimba akiwa peke yake. Nyinyi kama kikosi chenu cha kwaya pale katika kanisa lenu, huwa mnakutana na waimbaji wengine, labda mtu binafsi, labda kwaya kanisa nyingine, kuweza kushauriana?
Hapo awali ulisema ya kwamba wakati mwingine mnaweza kuwa na upinganizi, lakini kwa sasa sisi ni kama watoto wachanga ndo tunaamka chini, lakini mikakati ya kuanza kukutana na mandugu zetu ambao ni wasanii iko, kwa kuwa watusaidie mawazo, huwa wanafanya namna gani ndo wanafika hapa, wanafanya namna gani ndo wafika hapa. Kwa kuwa sisi hatujajulikana sana, so ndo tulikuwa tunasema to launch. After launching sasa tutaanza kutafuta marafiki hawa wasanii, tukijumuika, tukibadilishana mawazo ili tuone tunaenda wapi, walianzia wapi, wakafika wapi. Lakini kama mtu mmoja kama mimi mwalimu huwa natembea kwa kwaya fulani fulani, nauliza hapa huwa mnasema mnaenda namna gani, hivyo ndio huwa tunafanya. Sasa mimi kivyangu kama mwalimu, mwalimu lazima unatembea. Mwalimu ni kama mzazi, mzazi lazima atafute ili watoto waweze kula. So naenda natafuta, natembea nje, naona vile kwaya zingine zinafanya, nakuja nasema hapa tumeenda lakini hatujaenda sawa, tuende namna hii. So tuko na mikakati ya kuanza kukutana na wasanii wengine.
Naam, dada Florence, ile recording yenu ya kwaya mnafanyia wapi?
Recording ya kwaya yetu tulienda katika studio. Tuko na rafiki yetu ambaye tuliongea na yeye kupitia kwa mwalimu na walimu wengine, akatualika katika studio yake, tukajipanga, ndiposa tukafika hapo. Tulifanyia Kibabii, ambaye yeye mwenyewe anakaa hapo Kibabii, anasomea University ya Kibabii.
Ndiyo aliyosaidia kufanya ile recording yenu.
Yes.
Ndio.
Ni kipi ambacho wewe kama mwalimu Musa umekuwa pale umesema kwamba umekuwa unatembea kufanya utafiti kuona kwamba tunafaa kuenda hivi, tunafaa kubadilisha. Pengine ni kipi ambacho in terms of recording umekiona ambayo unasema kwamba pengine tukiingia wakati wa kutoa video tutakuwa tunakifanya ili kuimarisha sana uimbaji wetu kama kwaya?
Asante. Kitu kizuri ambacho nimetafuta nikaona ya kuwa tunaweza fanya hivi. Watu wengine, sisi kwaya zetu zingine unaweza pata video yao wameimba vizuri, lakini video yao ichakuwa mzuri, watu hawaonekani, ama unaona wengine wanaimba na kucheza kuko nyuma. Nimetembea nikatembea kidogo, nikaona ya kwamba ukikaa na mandugu wanakuambia tafuta hii njia ndio utapata watu wazuri ama studio mzuri. Sasa Mimi nimetafuta nikaona, nikatembea nikaona ya kwamba at least watu wangu kitu ya kwanza wakuwa active, wakuwe wasafi, respect ikue, so that mtu ukienda kucheza ama ukiimba unaimba na sauti yako yote. Kama unaweza kutana na video, watu wengine kamera inakuwa ngumu kwao, sasa lazima asoee kamera. So na wajaribu kuwapatia moyo kusema ya kwamba hapa tukaweze kama kuingia kwa studio hapa, wengine wanaweza toroka hata. Wengine waambia sasa tukikutana na kitu kama hii, wacha tukue hivi, tukaweze kuwa wa moyo, tukaweze kuwa wachangamufu, tuje tukaanza kutetemeka. So vitu kama hizo kuwa courageous ambazo huwa natafuta kwa mandugu na kujua ya kwamba tunaweza fanya namna gani.
Naam, turudi kwake Florence kidogo. Florence, kuna watu ambao waliwahi ingia kwenye kwaya na wakaishia kutoka kwenye kwaya.
Windi, asante sana. Kwaya, kuna watu waliingia na wakatoka. Vile tumenena hapo awali, kanisa letu bado ni changa na liko na changamoto. Kuna wale ambao wako kwa hiyo kanisa na familia yao, kuna wengine hawako kwa familia, na familia yao. Unapata maybe wewe bibi uko hapa, bwana ako mahali fulani, watoto wengine wako mahali fulani. So unapata wewe bibi uko kwa hiyo kanisa ya Reformed Catholic, bwana wako hashiriki. Na kuimba vile tumesema inafaa wakati wa kutosha, ndio at least mtafanya mazoezi mazuri na muimbe vizuri. So utapata huyu bwana mwenye hajaelewa kanisa lenu hakupi muda, ama hata anakukataza, anakupinga usiingie katika hiyo kanisa. So unapata mtu mwingine either ana relax kuja katika kwaya mazoezi, ama hata anatoka kanisani. Kuna vile changamoto hapa na hapa zenye haziwezi kosa katika kwaya members. Kuna vitina na vitu vidogo vidogo zenye zinaweza tia mtu hasira. Anafanya nini? Anaamua wacha a relax kidogo kutoka kwa kwaya. So hizo changamoto ziko. But saa zile mwenyewe atajifanyishia mkutano asema hapana, hii kwaya ilikuwa inanisaidia hivi na hivi. Tena utampata amejirudia, anarudi kwa kwaya, mnaendelea pamoja.
Naam, tulipoanza tulijua kwamba Musa ni choir master kwenye ile kwaya. Wewe una play which role?
Mimi ni voice leader wa soprano.
Soprano ni kama, hebu imba kwa soprano kidogo nisikie ni gani, unajua? Waimbaji ndio mnaojua mambo ya sauti. Sisi hatujui.
Yes.
Sisi ni kuongea tu, bora tuongee, alafu mambo yafikie msikilizaji na inakuwa sawa.
Sawa, tutaimba baadaye. So mimi ni voice leader wa soprano, alafu mimi pia ni secretary katika kwaya.
Wewe ndio mwandishi, eh? Kuna pia kuna treasurer.
Ndio.
Treasurer yuko, tuko na kamati full ya kwaya.
Aha. Mimi nikiwa mwanakwaya natamani nikuwe kwa kikapu ya treasurer by the way.
Karibu.
Lakini nashukuru.
Asante.
Kuna sheria ambazo mmeweka kwamba zina govern ile uimbaji wenu, kwamba kuna sheria ambaye mimi kama mwanakwaya nitaka kujiunga, najua kwamba nikiingia kwenye kwaya ya Namatotoa hoye lazima nifuate hii, nifanye hii, nifanye kile. Kama nitafanya kinyume, pengine huenda nikaambiwa na mwalimu wa kwaya kwamba kidogo tutaku release kutoka kwa kazi ya kuimba.
Sheria ziko kila mahali. Sisi kama choir members tuko na sheria zetu. Sheria ya kwamba ni kujiandikisha, ya kwamba mimi ni muimbaji. Registration ni kawaida kwa kila kikundi. So kitu ya kwanza ni kujiandikisha ya kwamba mimi nataka kuwa choir member. Hata kabla hujajiandikisha mpaka ukuwe mwana reformed wa hiyo kanisa. Alafu kuna masharti kama kuja mazoezi. Sana sana sisi huwa tunakuja mazoezi mara tatu kwa wiki. Jumatatu, Wednesday na Saturday. So at least kwa hizo siku tatu uhakikishe siku mbili kwa juma moja umekuja mazoezi. Na Saturday ambayo ni siku ya kupanga ibada ama nyimbo ambazo tutaimba Sunday, at least mpaka ukuje ujumuike, tuzipange, ndiposa siku ya Jumapili unapokuja kanisani uko na ufahamu ya kwamba tunaenda kuimba huu wimbo. Sheria ingine ni heshima, mpaka tuheshimiane. Licha ya mwalimu wetu kuwa mdogo maybe kwa umri, na wanakwaya wako umri tofauti tofauti. Saa zile anaanza kuimbisha, wewe kama mwanakwaya mpaka utii, umsikize na ufuate masharti yake.
Naam, asante. Mtazamaji, lengo kuu la kuwaalika wageni wetu leo ambao ni Musa pamoja na Florence wakiwa ndio wasimamizi wa kwaya ya Namatotoa Ecumenical Catholic Church kutoka Bumula. Ni kwa sababu wana uzinduzi ambao watakuwa wanaufanya siku ya Jumapili kuzindua rasmi kazi yao. Nyimbo ambazo wameimba, amesema kwamba so far wako na nyimbo 8, kwa hivyo watakuwa wanazindua rasmi na watakuwa wanaziweka kwenye YouTube channel. Kuanzia pale tutakuwa tunajua YouTube channel inaitwa vipi, alafu ndio kuwapa support ya kulike, kusubscribe na kushare. Wamekuwepo leo kwenye kitengo chetu cha usanii, sanaa na uigizaji, na kwa sababu muda wetu umefika kikomo, dakika tunazo 2-3 hivi, tutakuwa tunahitimisha pamoja na wao. Niwape nafasi ya kusalimia kila mmoja watu wawili, alafu watumalizie kwa kuimba kidogo. So wamesema wanaweza imba, watuimbie kidogo tukimalizia awamu ya tatu ya West TV staftahi. Tuanze na Florence, salamu kwa wawili.
Salamu zangu za kwanza zinaenda kwa mzazi wangu wa kiroho ama wazazi ambaye ni Baba Askofu na Mama Askofu Godfrey Siundu Wasike, ambaye kwa saizi niko na uhakika ako kanisani anahudumia watu kama mtumishi wa Mungu. Salamu ya pili napeleka mpaka kule USA kwa mama wangu wa kiroho Stella Siundu ambaye kila siku anatuombea. Wacha niongeze watatu, nasalimia familia yangu, mume wangu Julius Juma Wanjala pamoja na watoto wangu wote.
Asante. Mimi salamu zangu zikaweze kufikia wazazi wangu wa kiroho. Salamu ingine ikaweze kufikia mama yangu na bibi yangu. Mama asiponizaa, asingenizaa mimi, singekuwa hapa pia nami nahudumia mtu mwingine. Sasa salamu zangu sikaweze kufikia mama mahali alipo, ako huko nyumbani kule Namatotoa, na bibi yangu ambaye huwa anavumilia haya yote nikitoka, hata kama hakuna chakula namwambia wacha niende kanisani, Mungu atatenda, na mimi naenda. Salamu hizo mkaweze kumfikia na uvumilivu wake atakula mema ya inji, kwa kuwa Biblia inasema hivyo. Zaidi ya yote nashukuru kwa Mungu, nampa sifa kwa kuwa yeye ameweka kitu cha muhimu ndani mwangu.
Mama anaitwa nani?
Mama yangu anaitwa Juliet Namulanda ambaye alinizaa mimi, na bibi yangu anaitwa Nancy Orosi Ngome ambaye ni mke wangu.
Nashukuru. Mimi kwa niaba yenu nisalimie kwaya nzima, hata kama siwajui, lakini nyinyi ndio wawakilishi. Kuna mwenzenu ambao mlikuja naye japo hajaweza kuingia,
Asante.
Yes.
mlikuwa watatu, lakini naamini kwamba ameelewa kwa sababu ya sheria na masharti pia studio zetu waliingia wawili japo walikuwa watatu. Kule mwingine anaitwa nani aliyesalia kule nje?
Isaac Wabuke ambaye ni chairman wa kwaya yetu.
Yaani ni mwenyekiti ndio amesalia nje.
Mwenyekiti.
Lakini tunajua yeye kazi yake ni kucoordinate maneno. So
Yes.
Yes.
mwenyekiti, ukiwa pale upande wa pili kwa studio zetu, pokea salamu kutoka huku ndani. Mimi niseme asante kwa kuitikia mwito kufika leo kwenye studio zetu za West TV. Najua kwamba ndio mara ya kwanza pengine kukanyaga humu studioni, lakini mlango uko wazi kwamba wakati mwingine mkiwa na kazi yoyote mnakaribishwa huku kwenye studio zetu za West TV, kule Mumbo FM wakati mna nyimbo za Kiluya mmekaribishwa huko, vile vile kule West FM nyimbo zenu pia zinachezwa, manake ndio kazi yetu kuona kwamba tuna support waimbaji wowote wale ambao wanafika kwetu kama media house ili kuona kwamba wanapata kazi yao kupata ile airplay. Nashukuru mkirudi msalimu askofu, msalimu waumini wa kanisa lenu.
Asante.
Nafasi ikiwepo jamani, tunawakaribisheni tena. Nafasi ikiwepo kule kwenu pia mkituambia njoo tutafika, japo
Tunawakaribisha. Asante.
Karibu.
tunapenda kufika kama tunapenda kukula sisi. Hasa mimi sana napenda kula. Kwa hivyo wakati mnaandaa sherehe ambayo iko na chakula mnialike.
Asante.
Karibu.
Nashukuru mtazamaji, wacha niruhusu wageni wangu wamalizie pale kwa leo. Nashukuru kwa kufika kwao. Sababu ya muda wetu umetamatika, niseme asante kwa kuchukua muda wako tangu tulipojumuika kuanzia saa 1 asubuhi hadi awamu ya tatu ya West TV staftahi, makala ya Ijumaa. Tunamalizia hapa na wageni wetu ambao watakuwa wanaimba kidogo kwa dakika 2 tukiondoka. Mimi hadi Ijumaa ijayo tena tutakuwepo hapa hapa siku kama ya leo, wakati kama wa leo, katika vitengo vyetu vyote vitatu, ili tuseme mengi zaidi ya kutufaidi sisi sote watazamaji pamoja na jamii. Ila niseme asante pia kwa mwelekezi wetu Kelvin Kibet ambaye tuko naye na bado tunaye. Kuna mengi ambayo amekuandalia kwenye siku ya Ijumaa kwenye West TV. Kwa hivyo nasema asante. Nikimaliza kwa wageni wetu waimbe kidogo tu, sijui ni chorus, sijui ni stanza, sijui lakini waimbe kidogo alafu tunamaliza tunaondoka, japo tunakutakia Ijumaa njema zaidi.
Asante. Tutajaribu kuimba wimbo wa Namatotoa Hoe ambao ndo album yetu. Hiyo ndo cover ambayo tulianza nayo. Namatotoa Hoe, ya kusema ya kwamba sisi tuko na sisi tumejulikana na tumekuwa, tumeshakoma. Sasa huyu ndiye voice leader wa soprano, tena inatakikana aanzishe. Asante.
Utaturuhusu sasa vile tuko wawili na wimbo inafaa wa sauti nne, wenyewe tutajipanga.
Kwa dakika 2 tu.
Asante, asante.
Namatotoa hoye, na matoto wa hoye, Namatotoa twalisifu jina lake Mungu.
Hoye Namatotoa hoye, twalisifu jina lake Mungu.
Twaimba imba sisi, twacheza cheza sisi, twaruka ruka, twahesabu neema zake Mungu.
Sisi twacheza cheza, sisi twahesabu neema zake Mungu.
Namatotoa hoye, na matoto wa hoye, Namatotoa twalisifu jina lake Mungu.
Hoye Namatotoa hoye, twalisifu jina lake Mungu.
Twaimba imba sisi, twacheza cheza sisi, twaruka ruka, twahesabu neema zake Mungu.
Sisi twacheza cheza, sisi twahesabu neema zake Mungu.
Asante. Naona inaingia hata kama bado hakuna vyombo, lakini inaingia vizuri. Nashukuru kazi yenu ni nzuri.
Asante sana,
Muendelee hivyo hivyo. Sisi tunawaombea kwamba mkuwe na kila laheri, mfanikishe kazi yenu, hatua mpige ile hatua kubwa kabisa, injili wafikie kote kote, na karibuni tena kwenye studio zetu. Nasema asante, niwatakie Ijumaa njema.
Asante.
asante sana.
Mtazamaji, tunashukuru mimi pamoja na wageni wangu Florence Musa na narudisha kwa mwelekezi hadi Ijumaa ijayo tukutane tena.